Anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na hili ambapo mgomo unaotarajiwa kuanza katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta unazua hofu ya kuvurugika kwa huduma muhimu za afya nchini. Wauguzi wametoa onyo wakitaja kucheleweshwa kwa mishahara, pensheni ambazo hazijalipwa pamoja na miaka ya ajira za muda kama malalamiko yao makuu. Muungano wa wauguzi nchini umesema hospitali hiyo inakabiliwa na mgogoro unaozidi kuongezeka unaochangiwa na changamoto za ufadhili na mifumo dhaifu inayodhoofishwa ustawi wa wafanyikazi na pia utoaji wa huduma. Wakati huo huo, viongozi wa vyama vya wauguzi wametoa notisi ya saa 72 kwa mbunge wa Dadaab Farah Maalim wakimtaka aombe radhi kufuatia kauli zake alizotoa zilizotilia shaka uwezo wa wauguzi kushika nyadhifa za juu za uongozi katika sekta ya afya. Catherine Muraget na taarifa kamili.
Chama cha wauguzi nchini sasa kinaonya kuwa huduma za afya katika hospitali ya kitaifa Kenyatta huenda zikasambaratika pakubwa iwapo matatizo yao hayatatatuliwa haraka. Chama hicho kinaonya kuwa wauguzi wanaweza kusitisha kazi, hatua ambayo itaathiri kwa kiasi kikubwa utoaji wa huduma katika hospitali hiyo.
Nurses of Kenyatta National Hospital don't receive salaries because Kenyatta National Hospital does not have adequate funds. As a result of that, we have even nurses in Kenyatta National Hospital who have been on casual between 4 and 6 years. Nurses get salary, banks retain the salaries because deductions on loans have not been remedied. Statutory deductions have not been remedied. Nurses are not, when they retire, nurses and other health workers in Kenyatta are not getting pension. Therefore, tomorrow, nurses of Kenyatta National Hospital are seeking answers for the first time. Kenyatta National Hospital has never gone on strike, but nurses have given me proper direction that tomorrow there will be no work in Kenyatta National Hospital.
Wakati huo huo, mvutano unaongezeka kati ya vyama vya wauguzi na uongozi wa kisiasa. Viongozi wa wauguzi wametoa notisi ya saa 72 kwa mbunge wa Dadaab Farah Maalim wakimtaka aombe radhi kufuatia kauli walizozitaja kuwa za kudhalilisha na zisizo na ufahamu sahihi. Maalim alihoji uwezo wa wauguzi kushika nyadhifa za juu za uongozi katika sekta ya afya.
The union and professional associations call upon the Speaker of National Assembly to take serious note of this demeaning statement meant to incite professionals, animosity, and take appropriate action against the member of parliament from Dadaab.
We strongly condemn your utterances and require that you apologize for the Kenyan nurse.
Kadri mvutano unavyoendelea kuongezeka, hali hii inaangazia changamoto pana zinazoikumba sekta ya afya nchini Kenya, zikiwemo uhaba wa wafanyikazi, upungufu wa fedha na migogoro ya uongozi, yote yakiendelea kudhoofisha utoaji wa huduma za afya nchini. Catherine Muragit, KTN Nairobi.
Rais William Ruto amesisitiza kwamba ataendelea na juhudi zake za kuunganisha taifa la